Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo kiongozi wa chama cha Thirdway Alliance Daktari Ekuru Aukot leo yuko mjini Nakuru ambapo amepata mwaliko wa kwanza kuzungumza katika bunge la kaunti hiyo tangu saini walizokusanya kuidhinishwa na IEBC.
Thirdway Alliance ilikuwa imekusanya sahihi milioni 1.2 kwa ajili ya kuanzisha mchakato wa kubadilisha katiba. Kama alivyokueleza ni kwamba Evans Siba anachangamkia suala hilo na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe zaidi.
Mashirima, ulivyosema ni dhahiri kwamba Daktari Ekuru Aukot yuko katika kaunti hii akiweza tu kuzungumza na kuweza tu kupata pengine maoni na kuwaelezea wale wakilishi wodi wa jimbo hili la Nakuru wote kwa jumla, akiwa tunakuweza pengine kuambia sababu zipi anaona kwamba ni muhimu sana tuweze kuwa na badiliko katika niseme kwamba katiba ya sasa, akiweza tu akieleza mambo tofauti tofauti. Na hapa awali tumeweza kuzungumza naye katika taarifa zetu za Kiingereza, akiweza tu kuomba hasa wale wanasiasa kwamba waweze kuweka kando niseme kwamba masala ya siasa na kuweza kuangalia ni lipi lililo katika mswada huu ambao ameweza tu kusema kwamba angalau wanataka waweze kuongeza asilimia mgao mseme kwamba kaunti kutoka asilimia 15 hadi 35. Hiyo ni kulingana na ile niseme kwamba pendekezo lake. Na moja kwa moja tu tutakuwa tukizungumza na katibu wa chama cha Thirdway Alliance ambaye ni Frederick Okango aweze tu kutuambia pengine mengi kuhusiana na uwepo wao katika jimbo hili la Nakuru, hasa wakizungumza na wale wakilishi wadi. Na sasa hivi tunajua kwamba spika wa jimbo hili la Nakuru Engineer Kairu yuko katika niseme katika faragani na kiongozi wa chama hicho Daktari Ekuru. Na SG, pengine tu ukianza kwa kutuambia ni vipi mnahakikisha kwamba mtaweza kuzungumza na wale wakilishi wadi wote, si Nakuru peke yake, mnapania kutembea kote niseme nchini, mikakati yenu ni ipi?
Asante sana kwanza. Leo jinsi mnavyoona tumekuja Nakuru County kwa mwaliko wa Speaker Joel Kairu na MCAs wa hapa, kwa sababu wameona kwamba huu mswada ambao tunapendekeza, mswada wa punguza mzigo mwaka 2019, ni mswada ambao unaegemea hasa upande wa wananchi, kupunguza ile mzigo ambao wananchi wanaubeba. Na jinsi unavyojua kwamba sisi tulifanya haya mambo yote, tukaenda kwa wananchi wakakusanya yale sahihi zaidi ya milioni 1. IEBC ikaidhinisha kwamba sahihi zote ni za wapiga kura halisi. Kwa hivyo tumealikwa, tulikuja hapa kwa mwaliko wao, na tungependa kusema kwamba kuanzia leo sisi tuko barabarani. Leo tuko Nakuru, kuna kaunti mingi, Homa Bay wanatuita, Nyeri wanatuita, Embu, Meru, kila pahali. Na ningependa kusema kwamba tunaomba sana wananchi, viongozi, kwa sababu sisi huu mswada ambao tunapendekeza sio siasa, kwa sababu siasa wakati wake utafika. Huu mswada ni wa kurekebisha katiba ili tumpunguzie mwananchi wa kawaida ule mzigo ambao anaubeba. Na ndio maana mara nyingi kuna viongozi mbalimbali ambao wanaupinga bila sababu, kwa sababu wameona ni chama ambacho kimeileta, sio chama maarufu sana. Lakini tungependa kuambia wananchi washasema, na baadhi ya MCAs wamesema kwamba huu ndio mswada ambao itasaidia watu wao. Kumbuka kwamba MCAs ni wawakilishi, na ndiposa tukasema basi ikiwa wananchi wako katika maeneo ya magatuzi, kwa nini tusiongeze zile pesa ambazo zinaenda katika ugatuzi kutoka sasa asilimia 15 hadi isiyokuwa chini ya asilimia 35? Kwa sababu maendeleo yanahitajika katika vijiji na katika wodi, na ndio maana tunasema tutatumia kitengo cha wodi kama kitengo cha maendeleo, na tuko tayari kuenda kila pahali, kila kaunti, kuongea na kila MCA, kuongea na viongozi wote ili mswada huu upitishwe.
Hebu tuambie pengine mikakati gani mtaweka kuhakikisha kwamba mmeweza kushindana ule ushindani unaotoka kwa, umesema kwamba chama chenu ni kidogo, ndivyo hivyo inavyochukuliwa kwenda pengine
Kidogo kwa sura, lakini mawazo mazito sana.
ndio hivyo sasa wanasema kwamba pengine kuna wale ambao wanaona kwamba wataweza pengine kuzungumza na wale tuliona kiongozi wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Aden Duale akiweza kuwaonya wale wanaotoka katika eneo lake bunge lake jimbo lake, akiwaambia wajari wadhubutu kuweza kupitisha mswada kama huo. Ni mambo yapi mtahakikisha kama mtaweza kuyazungumza na wale wakilishi wadi?
Unajua maneno ya Duale ni moto ya karatasi, yashaisha. Wale ambao wanasimamia wananchi ni MCAs, wale wabunge wa county. Wale wenyewe walimpinga wakasema leta mswada, na tayari spika wa Garissa County ashasema kwamba tumeupata mswada, njooni mtueleze kabla tujadili.
Sisi kile ambacho tunafanya kwamba tunaenda katika kila kaunti. Kabla MCAs wajadili mswada ule jinsi sheria inavyotaka, basi wametuita, njooni mtueleze yale ambayo yako pale. Ndio saa hizi kiongozi Dr. Ekuru Aukot anakutana faragani pale na spika wa Nakuru Bwana Joel Kairu. Inamaanisha kwamba lazima tushirikiane, na wameona yale vita ambayo wanapigwa na viongozi hasa wa bunge sio vita vya kusaidia mwananchi, ni vita ya kibinafsi. Wale viongozi ni wa binafsi, watu kama Duale ni watu binafsi, kwa sababu wamejua kwamba hawataki kusaidia watu ambao wako mle chini. Lakini sisi hatupigi vita vya siasa, sisi tunapendekeza mapendekezo ambayo yatamsaidia mwananchi wa kawaida. Kenya hii wananchi wako katika maeneo ya ugatuzi, hapo ndipo wananchi wako. Na nikijibu swali lako, umeuliza kwamba mikakati gani tumeweka ili kuhakikisha kwamba takriban maeneo magatuzi 24 na zimepitisha. Tunavyozungumza sasa hivi bunge za kaunti 17 zimeshasema kwamba sisi tutapitisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu mswada unalenga wananchi, na hao wananchi tuliwaahidi mambo fulani, na tumeona kwamba mswada wa punguza mzigo pengine ukipitishwa basi itatusaidia kuhakikisha kwamba zile mapendekezo ambayo tuliwaahidi watu wetu yatatimia. Ya pili, zile counties ambazo hatujafika tayari washatuandikia, wanasema jameni, njooni, njooni kwa sababu mswada wenu unapendeza. Unapendeza kwa nini? Unapendeza kwa sababu unamlenga mwananchi wa kawaida, na sisi tuko na mwananchi wa kawaida, kwa sababu kuna viongozi. Niliona juzi pia Orengo amezungumza, anasema huu mswada hausaidii mwananchi. Hawajasoma mswada. Mimi napenda kuambia Orengo, Gladys Boss Shollei, Duale, Atandi rafiki yangu, someni mswada ili muhakikishe kwamba MCAs wenu wamepitisha, kwa sababu mswada ni ya wananchi wa kawaida, na nyinyi mlipochaguliwa mliahidi wananchi wale ambao waliochagua kwamba mtaleta maendeleo mashinani, na huu mswada ndio mswada ambao unapendekeza kuongeza katika mgao ule wa pesa unaenda katika ugatuzi uletwe mashinani. Jameni, kama mswada ni mzuri ni mzuri, wananchi washakubali, mbona viongozi wao wakatae na wanaongoza wananchi?
La mwisho kwako, hebu tuambie pia, kumekuwa na wengine wakiweza tu kupendekeza, hasa Mheshimiwa Seneta Wetangula akiweza tu kusema kwamba mngesubiri tuseme kwamba mpate ile mazungumzo yaliyoko sasa hivi ya BBI muweze kuangalia na muone na haya ili muweze kuwa na niseme kwamba mahali katikati ambapo msije huku kawa kunafutiwa huku wengine wanafutia huku kwingine. Unafikiria kuna haja kuweza kusubiri wale vyo niseme kwamba wa BBI waweze pia kuleta wale walionao katika mazungumzo yenu?
Wajua kuna njia mbili pekee katika katiba ya Kenya kurekebisha katiba. Njia ya kwanza kupitia mfumo wa bunge, njia ya pili kupitia mfumo wa umma. Mimi sijui BBI wanafanya mambo yapi, kwa sababu sisi kama chama tumefuata mfumo wa katiba ambao unasema kwamba ukitaka kurekebisha katiba upitie mifumo miwili. Tukachagua mfumo wa umma kwa sababu yale ambayo tungependa yarekebishwe ni mambo ambayo yanahisi yanamshika sana mwananchi wa kawaida, na yako katika kipengele cha 255 inasema kwamba ukitaka kurekebisha maeneo ya magatuzi, ile muhula wa rais, lazima maneno hayo yaende kwa mwananchi. Tushakuja kwa wananchi. Kwa hivyo BBI wako na mambo yao, na BBI sio tume ya kurekebisha katiba, ni jopo ambalo liliundwa la maridhiano. Wacha watu waridhiane, tushakubali. Lakini ukikuja katika mambo ya kurekebisha katiba, tufuate mkondo wa katiba ambayo imeorodhesha waziwazi. Ukitaka kurekebisha katiba, tumia mfumo wa umma au mfumo wa bunge. Sisi tushasema tunampitia mfumo wa umma, ndio maana tumekuja kwa wananchi. Wananchi washasema tunaidhinisha milioni 1.2, wamesema tunataka mzigo upunguzwe. Jameni, mbona tungoje watu wengine ambao tujui yale ambao wanafanya? Hatuna haja sisi, lakini tunawaalika, tunawaambia jameni, nyinyi mlipo BBI maneno ni punguza mzigo, jiungeni na sisi tupunguze mzigo, kwa sababu ukithubutu kuongeza utaona cha mtema kuni. Naam.
Haya, huyo ni katibu wa chama cha Thirdway Alliance kwa jina Fred Okongo akiweza tu kuzungumza nasi kwa upana, akitupa sababu zote za kuweza tu kuhakikisha kwamba ni vipi wataweza kuhakikisha punguza mzigo imekuwa kwa kweli, niseme kwamba imeweza kupata nafasi ya kuweza kupata angalau wabunge 24 kulingana na mujibu wa katiba, ili waweze kuwa na kura za maamuzi hapo pengine mwaka ujao iwapo wataweza tu kupata majimbo 24. Kutoka jimbo la Nakuru Tu papa hapa kuweza kujua ni yepi watakayozungumza na hawakilishi wadi na yepi watakayozungumza na kuelewana. Kutoka kwenu studio, langu jina Evans Asiba.